Hali ya huzuni ilitanda mapema hii leo eneo la Makunga, mtoto wa miaka 7 alipogongwa na gari aina ya Subaru yenye nambari ya usajili KCW 568 iliyokuwa ikitoka Kakamega kuelekea Mumias. Kulingana na OCPD wa Mumias Mashariki Peter Ndirangu, mtoto huyo alikuwa akienda shuleni safari yake ya kukata kiu ya masomo ilipokatizwa papo hapo.
Makoha was hit by a vehicle that was heading from Mumias to Kakamega. The kid was crossing the road, heading to school. From the right of the road to the left of the road. And as he was crossing, he was hit.
Aidha, Ndirangu ametoa wito kwa wazazi kuwa waangalifu na kuwaelekeza ipasavyo watoto wao kuhusiana na usalama wa barabarani.
I urge parents, more so for the young kids aged between probably 7 and 10 years, to ensure that they escort them when they are heading to schools to avoid such incidences. So because they are young kids who know, they don't take precautions when crossing the road. So it's always good to have a guidance, someone who can guide them when crossing the road heading to school.
Vilevile amewataka waendeshaji wa magari kumakinika wanapotumia barabara ili kuzuia visa kama hivyo.
Okay, at a time you find that these young kids, whenever they find that his colleague, they are on the other part of the road, even if the vehicle is at very close distance, he tend to move to close. So that's why I'm urging the road users, most of the motorists, to be very careful and cautious whenever they find kids along the roads, to move with a slower speed, a moderate speed, so that in case of any eventuality happens, they can be able to control the speed or to evade the pedestrian.
Maiti ya mtoto huyo imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya St Mary's Mumias, mwendeshaji wa gari hilo akipelekwa katika kituo cha polisi cha Mumias akisubiri kujua hatima yake. Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.